Kwamba bwana mchezaji ameshacheza sana kwetu, ametusaidia sana, tuendelee kukaa naye, wakati performance yake inaanza kushuka na demand ya timu iko juu, maana yake sasa unaleta emotion kuendelea kukaa na yule mchezaji.
Kweli.
Mimi nakuelewa.
Ni hisia.
Na ni kama jana tu mfano anaotoa nani engineer, ni kama jana Real Madrid walivyotangaza kwamba wanaachana na the Benz, Karim Benzema. Amekaa 14 years pale. Lakini
Wakati
Demand ya timu imefika juu, performance ya mchezaji inaanza kushuka. Alishakuwa kwenye peak ya performance yake.
inaanza kushuka.
Kwa hiyo it's not an emotional thing. Sisi hatuko hapa kudeal na emotion za watu. Tuna deal na emotions za watu when it comes to result. Lakini kwenye kuendesha club, tukienda kwa emotion, nasikia kuna watu wanalalamika, bwana engineer anaweza kuwa mkali sana, anaweza kuwa nini. Mimi sio mkali, mimi nasimamia taratibu ambazo zipo kwenye taasisi yangu. Eh? Mimi sio mtu mbaya, sijawahi kumnyonga mtu au kumkaba mtu au kumnyima haki yake.
Wanasema bwana, anasema bwana engineer bwana alikuwa mkali hata kwa Faisal, watu wanalalamika hivyo.
Mimi sijawahi kuwa mkali. Mimi nasimamia taratibu.
Mimi sitaki tuende huko kwa sababu unaona hilo limesha
Sasa atajibu wakati mwingine.
Sasa hiyo leo tunazungumza mafanikio.
Na lingine dogo, engineer, kwa ni kweli Simba na Yanga kihistoria zina mapokeo ya utani wa jadi.
Ndio.
Haina shaka. Na leo asubuhi tulijaribu kuja na mjadala ambao sisi tulikuwa tunaona kana kwamba huu utani wa jadi umevuka mipaka kuanzia ngazi ya mashabiki, ngazi ya viongozi na ngazi sasa mbaya zaidi ya sisi wanahabari, tena wale ambao wako sasa kwenye
uchambuzi.
uchambuzi, waongozaji vipindi kama unavyoona Bwana Zembwela, na hata wale wachangiaji wa pembeni. Sijui nyinyi kwa maklabu ya Yanga mnaitazama vipi? Kwa sababu nasema hivi kwa sababu ukiachia mbali ushabiki tu na utani wa jadi, mara nyingine unaona huu utani unakwenda mbali mpaka kuna watu wanatwezwa utu, klabu inatwezwa kama klabu. Na kumbuka hizi ni brands. Wachezaji ni brands, klabu ni brand, na viongozi pia nini wana heshima yao na utu wao. Tumeona, nikatolea mfano hapa Vince, naitwa Vince yule mchezaji wa nani?
Yes, wa Real Madrid.
Watu wanafanya mzaha wa kijinga tu, wameweka lile lile dude kama la jeusi lile sanamu
Mankian.
Hii imekuwa kesi kubwa sana. Watu wamepata matatizo makubwa sana. Lakini si hayo tu, katika hali ya kawaida unaweza kuona mtu akirishiwa ndizi unaweza kadharau. Sisi kwetu haya tu ni kama ndizi, lakini kwa wenzetu ni kitu cha hatari kumlisha mtu ndizi.
Ni jambo kubwa tu.
Kwa sababu yeye unamkera kisaikolojia. Na bahati mbaya unakuta mara nyingine unamsikia tu kuna mtu yuko katika bunge huyu anazungumzia vibaya wachezaji wa kigeni kwa namna ambayo kwa kweli unaona kama anawabagua na kuwasema sivyo ndivyo. Sijui nyinyi club kama club kwa mapana mnaliangalia vipi, na wewe kama kiongozi sijui kama inakuridhisha kwa hali inavyokwenda, maana sasa si tu mashabiki viongozi tu, bali sasa mpaka vyombo vya habari navyo vinaanza kuzidi kuleta upasuko tena, inatoka kwenye utani wa jadi wa asili inakwenda kuwa kitu kama vita sasa. Sasa sijui hapo, yaani sijui kwa mapana yake unaliongelea.
Yeah. Gerard, uko sahihi kabisa. Mimi kwanza natamani utani wa jadi wetu uendelee, ule ambao tumeukuta kwa wazee wetu, ule ambao tumeukuta kwa viongozi wetu. Yanga na Simba sisi kwetu ni culture ambayo iko tumeikuta.